Asante rafiki kwa kufuatilia Kijumbe Brand TV. Hapa ni sehemu sahihi ya kuendelea kupata simulizi zenye uhalisia wake. Naamini kabisa zinagusa maisha yako. Endelea kuwa balozi mzuri kwa kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza hapo neno subscribe na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa rafiki zaidi kwa kufuatilia simulizi. Na hii ni Kijumbe Brand TV. Mimi naitwa Arnold Winford Mosha. Tupo na simulizi ya rafiki yetu anaitwa Amiry. Ndio. Juma lililopita Amiry alitueleza mengi sana. Kwa ambaye pengine kwa mara ya kwanza leo unafuatilia simulizi hapa Kijumbe Brand TV, na kukumbusha tu kijana Amiry ni kutoka kaskazini, Moshi, Kilimanjaro, maeneo ambayo amezaliwa ni Majengo. Amiry anasema naomba leo nikukumbushe kidogo kwa ambaye pengine leo ndo muda mpya ama ndo mara ya kwanza unaungana nasi hapa Kijumbe Brand TV kufuatilia maisha ya Amiry. Naomba nikukumbushe. Amiry amezaliwa hapa Moshi, Kilimanjaro, maeneo ya Majengo. Amiry anasema kiwango chake cha elimu yeye alipelekwa Dar es Salaam. Amiry anasema alielekea Dar es Salaam baada ya kumaliza darasa la 7. Amiry anasema alipomaliza darasa la 7, mama yake na baba yake uwezo wa kuendelea kumsomesha. Nyakati hizi Amiry anatueleza ni nyakati ambazo sio elimu bure kama sasa. Kwa hiyo alipomaliza darasa la 7, Amiry anasema wazazi wake walishindwa kumuendeleza. Amiry anasema yupo mama yake mdogo ambaye yeye anakaa Dar es Salaam. Amiry anasema mama yake mdogo nyakati alizofika Moshi, basi akamwambia mama yake kwamba anataka nimsapoti Amiry. Amiry anasema kwetu sisi tumezaliwa watoto watatu, mimi ndo mtoto wa kwanza, ni kijana wa kwanza kuzaliwa. Amiry anasema safari ya kuelekea Dar es Salaam ikaanzia hapa nikiwa nimepatana na mama mdogo mpaka Dar es Salaam. Amiry anasema nilipofika Dar es Salaam nimekuja kwa madhumuni kwamba nakufika huko ili niweze kuanza kidato cha kwanza. Amiry anasema nilipofika Dar es Salaam, maisha ya huku Dar es Salaam, nyumba na familia ambayo nimefikia ni maisha mazuri sana, tofauti na kule Majengo nilipozaliwa. Amiry anasema huko maisha ni mazuri, uwezo mkubwa. Yani huku nimefika basi hapa naishi vizuri kweli kweli. Amiry anasema lakini vitu vilianza kubadilika. Yani vile ambavyo vimenifanya nikafika huku sivyo. Amiry anasema cha kwanza, hii familia ni watu ambao ni wakuu wa kusafiri safiri. Yani watoto wa hii nyumba wao wanasoma nje ya nchi. Lakini sisi imani yetu ni dini ya Kiislamu. Na nyakati hizi ni nyakati ambazo zilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kipindi cha mfungo. Amiry anasema nilitegemea hapa tuendelee. Unajua kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tena, yani nyakati hizi zinapofika za jioni, basi lazima tunapata huduma ya iftar, tunapata futari na vitu kama hivyo. Amiry anasema lakini maisha ya hapa ni yani kama sio wa imani, yani kama sio watu ambao tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amiry anasema watu wako na mishemishe kweli kweli. Mama mdogo ni mtu wa viwanja, wanaweza wakasafiri au pengine wakatoka. Baba mdogo pia wanatoka. Yani nyumba hakuna ule utaratibu ambao niliamini huko napofika nitaukuta ama nitakuta unaendelezwa. Yes. Amiry anasema basi nyakati hizi, nyakati ambazo wakati mimi nafunga inapofika jioni, hii nyumba ina wasaidizi ambao wanafanya kazi katika nyumba hii kwa sababu ni nyumba kubwa ya kifahari. Kuna mtu yuko getini, mlinzi, na kuna wafanyakazi wengine ambao wapo huko humu ndani. Amiry anasema nikawa nawaambia basi kwa nyakati hizi inabidi jioni niwe napata mimi huduma ya iftari, yani huduma ya iftari, kwa sababu watu wako busy na mambo yao. Amiry anasema yupo mtu alikuwa anahudumia mbwa. Mtu yeye aliondoka.
Amiry anasema basi mimi nikaanza kuwa ndio mtu unayehudumia mbwa. Na hii ni oda, inaambiwa ni oda imetoka kwa mabosi. Yaani mama mdogo ametoa maagizo nifundishwe namna ya kumhudumia mbwa. Amiry anasema kweli nikawa nahudumia mbwa. Mbwa hawa ni mbwa ambao unakuta chakula kinaletwa, yani unakitengeneza, yani vyakula vya gharama. Unajua tena mbwa hawa wanasema wakishua. Kwa unakuta vitu vinatengenezwa kweli kweli hapa. Amiry anasema nyakati hizi nyakati ambazo chakula anachopewa mbwa tofauti na tunachokula sisi. Kwa nini? Sasa wafanyakazi wamepungua kwenye hii nyumba. Ina maana aliyebaki hapa ni mtu wa getini tu. Wafanyakazi wa ndani wameondoka kwa malalamiko sana kwamba wamerushwa pesa zao, mishahara yao wamerushwa. Kwa hiyo wameondoka. Amiry anasema unapoyasikia haya yanaumiza moyo kweli kweli. Lakini siku moja nakumbuka huyu mtu wa hapa getini akaniambia kitu. Akaniambia, unajua Amiry, yani sitegemei kama unaamini kwamba huku kilichokuleta ni masomo basi utakwenda kidato cha kwanza. Mimi naona kabisa huko utapotea. Hawasaidiagi watu hawa. Hawa sio watu, ni wanyama. Hawana utu. Sio watu wazuri Amiry hawa. Sio watu wazuri, utateseka wewe. Utateseka sana. Umetoka wapi? Nikamwambia mimi huyu ni mama yangu mdogo. Mdogo wake kabisa na mama yangu. Na mimi nimetoka Moshi. Kweli anitendee haya? Nimeambiwa nisubiri nianze kidato cha kwanza. Lakini naona miezi imesonga, sasa ni miezi miwili imepita. Naona watu wanaingia, wanatoka. Amiry anasema, huyo mlinzi akaniambia kitu, akaniambia umeshika namba ya mtu wa nyumbani kwenu yoyote? Sitaki kujua mahusiano yenu, lakini nataka nikusaidie. Umeona hii kazi ya kuhudumia mbwa unayoifanya? Huyu mtu hapa alitimuliwa. Na alitimuliwa kiaina. Amefanya kazi kweli kweli. Imefika nyakati anaenda kusalimia jamaa zake na marafiki na ndugu, hana shilingi 10. Kitendo cha kudai haki yake, hawa watu wamemtimua. Tutakutumia, lakini hajatumiwa pesa yake mpaka leo. Mbona uko ndani? Hakuna binti, hakuna mtu anayefanya kazi, wameondoka. Wengi wanaofika hapa huwa nawaeleza wawe makini. Amiry anasema nikamwambia, mbona wewe umevumilia? Mbona umekaa kwa muda wote unaonieleza kwamba una muda mrefu hapa getini? Amiry anasema mtu akaniambia mimi ni kwa sababu ni mtundu, mimi ni mjanja. Hapa getini napata mambo mengi sana. Mimi niko hapa getini, lakini kama nilivyokuambia hawa ni matajiri. Kuna vitu vyangu huwa mimi wakiniletea longolongo huwa navipiga humo ndani na viuza kidogo kidogo. Napiga madili. Kwa mfano, kuna machuma kule yako store, hakuna mtu mwenye temu nayo. Njaa inapozidi mimi huwa natoa, naenda kuuza. Hawana temu nayo. Lakini mimi huwa hawajanitendea ubaya kiwango hiko, kwa sababu nimetoka mbali. Tangu nyumba hii inaanza kujengwa nimekuwa nikisimamia hapa, na walinipenda wakanipa kazi hii hapa getini. Hawezi kunifanyia ubaya. Haya nitueleza rafiki anaitwa Amiry. Amiry anasema nikamwambia, kwa hiyo wewe umeshuhudia wengi hapa wakitendewa ubaya eh? Amiry anasema mtu akaniambia ndio. Kama una namba yoyote ya mtu wa familia yenu utanipatia, uwapigie simu uweze kusaidia utoke hapa. Amiry anasema kitendo hiki ama nyakati hizi ni nyakati ambazo ni kweli miezi inazidi kusonga mbele kweli kweli, siku zinasogea. Ni kweli naishi maisha magumu, lakini huyu ni mamangu mdogo. Matumaini yangu nitaanza kidato cha kwanza. Hata miezi ilipokatika ni miezi 4, na mimi wenzangu wameshaanza kidato cha kwanza na wamefika mbali.
Amiry anasema siku hii ndio siku ambayo huyu mlinzi alinipatia simu yake na namba ambayo nimeishika kichwani ni namba ya baba yangu. Amiry anasema kweli nikapiga simu. Yaani huyu mlinzi akanipa simu yake na mimi nikapiga simu. Ndio. Amiry anasema nilipopiga simu kweli nimepokea simu kwa unyonge sana. Kumbuka babangu akaniambia kuna nini? Na kwa nini umetumia simu hii? Amiry anasema mara zote nimekuwa nikiwasiliana na wazazi wangu kupitia simu ya mama mdogo, lakini kwa muda mchache sana. Na napoongea na simu mama mdogo anakuwa yuko pembeni. Yaani anaweka loudspeaker, yani kila ninachoongea lazima kisikie. Hajawahi kuniambia ananitesa. Yaani sijawahi kumwambia unanionea. Lakini mara zote napomkumbusha mama mdogo shule ni vipi, ananiambia tunakutafutia. Lakini naamini kabisa nafsi yake inamshuhudia kuwa wanayonitendea mimi sio mazuri. Ndio. Wanayonitendea mimi ni mambo makubwa, mambo mabaya. Kwa hiyo Amiry anasema kitendo cha mimi kupokea simu, yani kumpigia simu baba, kwa huzuni nikamwambia kweli baba, najua unatamani ama unaamini mimi niko salama, lakini naacha nikueleze ukweli, huku mimi nahudumia mbwa. Baba, huku mimi nateseka kweli kweli. Tazama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati mwingine mimi sizingatia hata swaumu, nashindwa kuzingatia swaumu kwa sababu ya mazingira magumu. Ndiyo, nateseka kweli kweli. Unajua sentensi unaisikia kama ni mzazi, oh, inachoma kama pasi. Yaani unaposikia mtoto wako yuko sehemu kwa ndugu yako, ndugu yako kabisa, huwa inauma kweli kweli. Ukasikia analalamika kuteswa, kunyanyaswa, maumivu usiyedhania kwamba anaweza akatoka mikononi mwa ndugu yako, yani akayatenda haya kwa mtoto wako. Amiry anasema niliumia kweli kweli. Nakumbuka baba akaniambia jikaze, nielezee, wewe ni mtoto wa kiume, jikaze. Unateseka kivipi? Shule si umeanza? Amiry anasema nikamwambia baba hapana. Kwa nini tunapokuuliza masomo yanaendeleaje umekuwa ukijibu sawa? Umekuwa ukijibu unaendelea vizuri. Kwa nini umekuwa ukidanganya? Amiry anasema nikaelezea hali halisi. Nashikiwa simu, nishindwe kuongea ukweli. Amiry anasema baba yangu aliumia sana. Akasema ni kweli sisi hali yetu ni duni, lakini kama amejizatiti kukusaidia akakuchukua huku Moshi kukupeleka huko Dar, kwa nini asikusaidie? Kama angeshindwa angetuacha sisi tupambane na wewe, kwa sababu ulifaulu shule hizi za yani tukupambanie kwa kuungaunga tu, kwa sababu umefanya vizuri. Wangetuacha tu tuombeombe, tutengeneze bahasha za kutembea, tuombeombe. Napambana na mama yako, tunakutumia nauli, urudi upesi, urudi huko haraka. Amiry anasema ni kweli, baba yangu na mama yangu waliumia kwa kiwango kikubwa. Aliumia sana. Amiry anasema mlinzi huyu akaniambia, sasa mipango inapofanyika usiseme chochote, na umethubutu na umekuwa jasiri. Najua hapo migongano mingi itatokea kwa sababu hawa ni ndugu, lakini jikaze, utoke huku salama, urudi nyumbani. Lakini hebu niambie, huyu ni mama yako mdogo kweli? Amiry anasema ndio, mimi nachojua huyu ni mamangu mdogo, sijui mengine. Najua huyu ni mdogo wake na mama yangu. Haya anatueleza rafiki anaitwa Amiry. Amiry anasema kweli siku zikasonga. Hizi ni nyakati ambazo sasa kama ni kukaa muda mrefu, mama mdogo amekaa muda mrefu kulikuli tangu amesafiri. Kapita wiki, kapita wiki ya pili. Mungu ni mwema. Nakumbuka baba alinitumia nauli. Baba yangu alituma nauli kwa kupitia namba simu ya huyu mlinzi, na baba akaniambia sitaki kabisa umbe mama yako chochote.
Akuone hapa nyumbani. Kuhusu kuaga, baba akaniambia hakuna kuaga. Hawa ni ndugu, si ndio? Uje hapa alafu kitaeleweka. Amiry anasema mimi nikafunga safari nikaondoka, nikaelekea mpaka Moshi. Tayari mipango ilikuwa ishakamilika ili mimi niweze kusafiri kuelekea Moshi nyumbani kwetu kupitia nauli baba ambao amenitumia. Amiry anasema ni kweli nimefika nyumbani, nimefika Moshi, baba akanipokea. Lakini mama alishangaa sana. Mama aliniambia ungetakiwa uvumilie. Umeshindwa kuvumilia baba, umeshindwa kuvumilia mwanangu. Nikamwambia mama, vingi baba anavijua kuliko wewe unavyovijua. Mpigie ndugu yako, umueleze kwa nini amenitendea haya. Vitu vyote nikamuelezea mama, mambo mengi nikaeleza kwa wazazi wangu sasa, kwa sababu tunaonana macho kwa macho. Oh, mama aliumia kiwango kikubwa. Mama aliumia kiwango kikubwa, akasema mimi, akamtaja jina la mama mdogo, kweli anakutendea haya kweli? Oh, kweli anakutendea haya mwanangu mimi kweli? Imefika hatua nitapasua jipu kweli? Sijui. Mama aliumia kiwango kikubwa. Mama akaniambia basi utasoma. Nikamwambia mama si tena kwa pesa zake huyu. Mama akaniambia atatuma pesa na utakwenda shule. Sijui mama kwa nini alikuwa anajiamini, sijui. Lakini mama akaniambia nitapigia simu moja. Anafanya ujinga, hajui kinachoendelea kati yangu mimi na yeye, hajui. Sijui. Ni kweli. Amiry anasema siku tatu zimepita. Nakumbuka mama anapopiga simu anaenda kusimama mbali. Anaenda kuongea na simu mbali kweli kweli. Na anamfokea kisawasawa. Unasikia tu anafokea, yaani unaona kabisa kwa habari, kwa mtazamo wa picha. Mama anagombana kweli kweli, anafoka. Anafoka kweli kweli. Na kweli nyakati hazikuenda sana, pesa ikatumwa. Amiry anasema pesa ilipotumwa mimi nikaanza shule. Yaani nikaanza huko huko. Kila kitu, madaftari, sijui uniform, shule nzuri nikalipiwa. Sijui, yani vitu vinakwenda spidi kweli kweli. Mama ananiambia tu na utasoma shule, utoamini shule yenye hadhi yako. Yaani anataka nimkumbushe ya nyuma. Anataka afanye, anajitoa fahamu. Hajui anachotakiwa kutimiza kwamba huu ni wajibu wake. Mimi sijui, lakini mama anazungumza kwa ujasiri kweli kweli. Amiry anasema mimi nikaanza, pamoja kwamba nimeanza masomo katikati, lakini Mungu alinitetea. Mungu alinisaidia, nikafanya masomo yangu na nikahatimaye Mungu akanisaidia mpaka nikafika kidato cha 6. Amiry anasema lakini mama atumie nguvu tena. Yaani simu moja vitu vinakwenda. Lakini Amiry anasema kuna nyakati ambazo mama mdogo alikuwa anakuja shuleni kunitembelea. Ananiletea vitu, ananiambia mwanangu tusameane. Wewe ni mwanangu nakupenda. Ndio maana nafika mpaka sasa hivi shuleni huku nakukumbuka. Vitu kama hivyo. Amiry anasema mama mdogo amekuwa akivitenda kwangu. Nimekuwa nikamwambia nashukuru mama, asante kwa upendo. Ndio, naamini unanipenda. Nyakati zikasonga. Amiry anasema siku zikazidi kusonga mbele. Nyakati hizi ni nyakati ambazo Mungu anatubariki. Mimi nikafanya vizuri na hatimaye nikaenda mpaka chuo kikuu. Amiry anasema sasa nilipofika huku mama mdogo akasema lazima niende Dar es Salaam. Imefika wakati Amiry anasema niliogopa kweli. Nikamwambia mama hapana. Sasa nimekuwa ni kijana. Kufika ngazi ya chuo najiamulia mama mimi. Akasema hapana. Mamako mdogo anataka kufanya jambo kubwa sana. Hawezi kukutendea ubaya wowote. Haya anatueleza rafiki anaitwa Amiry. Amiry anasema ni kweli nikafika Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo, sasa kwenda masomo ya chuo kikuu. Amiry anasema mama mdogo, nakumbuka ndivyo hivyo alivyokuwa anafanya mambo ya moto moto. Yaani cha kwanza akaniambia natamani kukaa na wewe hapa nyumbani Pamoja na kwamba huko kuna hostel, lakini natamani kukaa na wewe. Mama mdogo nikamwambia kwa kweli nashukuru kwa msaada wako, lakini napenda nikae huko chuo. Amiry anasema mama mdogo akawa anatoa gharama kweli kweli. Lakini huyu baba akawa anaonyesha hapendi. Yaani mara nyingi anasema unatumia nguvu kubwa kwa mtoto huyu kuliko wengine, kuliko watoto wangu. Malumbano yalikuwa ni mengi kweli kweli. Amiry anasema siku zikasonga. Nakumbuka wakati nakaribia kumaliza masomo yangu ya chuo, mama yangu kule Moshi alipata maradhi. Amiry anasema mama yangu alianza kuugua, ikafika nyakati mama mdogo akamwambia sasa inabidi ahamie Dar es Salaam, yani aje Dar es Salaam kwa ajili ya kumfanyia matibabu zaidi kutokana na gharama pia, kwani mama mdogo ndo mtu mwenye uwezo kiuchumi, yuko vizuri. Kwa mama yangu alirudi, alikuja huku Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nilikuwa napata wasaa kwenda kumtembelea mama pale nyumbani kwa mama mdogo ambapo mimi nilipokuwa nikiishi. Amiry anasema mama anaumwa sana. Ndio. Nyakati hizi ni nyakati ambazo mama yangu aliugua. Amiry anasema ikafika wakati mama hatua za mwisho mwisho, nakumbuka sana nyakati hizi. Nikiwa hospitalini Muhimbili, nakumbuka nikapata wasaa wa kuzungumza na mama. Amiry anasema mamangu akaniambia kitu. Akaniambia, Amiry mwanangu, Amiry baba. Nikamwambia mama utapona. Utapona tu. Amiry anasema mama akaniambia hapana. Nisamee kijana wangu, hapana. Nikamwambia mama, kwa nini unasema hivyo? Amiry anasema mamangu akaniambia hapana. Mimi sio mama yako. Umeona mama yako? Mama yako ni yule. Amiry anasema nilishtuka. Yaani mama anamuonyesha kwamba mama yangu ni yule ambaye namuita mimi mama mdogo. Nikamwambia mama, hapana. Mama, najua hali unayoipitia na kuombea Mungu tu utapona. Amiry anasema mimi nakubali anayeongea mama, naamini pengine ugonjwa, kuugua sana, pengine akili zinaruka. Lakini kumbe mama alichokuwa nakiongea ndicho alichokuwa nakimaanisha. Nilishangaa sana. Amiry anasema mama mdogo alisogea. Amiry anasema mama mdogo anatokwa na machozi. Amiry anasema mama ananiambia, mwanangu Amiry, mimi sio kichaa. Najua umekuwa ukijua mimi ni mama yako. Lakini mama yako ni huyu, huyu, huyu. Amiry anasema kweli siku hii haikuwa siku nzuri kwangu. Haikuwa siku njema. Nyakati ambazo mama ananieleza haya ndio nyakati ambazo Mungu akampenda mama zaidi. Mama akakata kauli. Amiry anasema niliumia, nilibaki kwenye kiza kinene. Niliumia sana. Sijui. Lakini nilimtazama mama mdogo. Amiry anasema mama mdogo alinikumbatia. Akaniambia kitu, akaniambia mengine tutafahamu baada ya msiba. Kuwa mpole mwanangu Amiry. Amiry anasema kweli nyakati za msiba, huu ni msiba mzito kwangu. Nimempoteza mtu muhimu. Sawa, naamini pengine ni kuugua kule kukafanya azungumze maneno yale. Sikutaka kuamini pengine mama yangu si huyu. Amiry anasema lakini pengine licha kuugua, yani akili inaingia kwangu inatoka. Sentensi mama mdogo alioniambia pengine baada ya msiba nitafahamu vingine. Ndiyo, kweli. Hatimaye mazishi yakafanyika na tukampumzisha mama katika nyumba yake ya milele. Ndiyo, Amiry anasema baada ya hapo nakumbuka tulikaa tukazungumza, familia ikakaa. Amiry anasema nilishangaa siku hii nayoelezwa haya. Amiry anasema nikaelezwa jambo, kumbe mimi mama yangu ndio huyu mama mdogo.
Lakini alipopata mwanaume huyu ambaye anaishi naye, aliyempenda, alimwambia kwamba haturuhusu waanze maisha akiwa na mtoto wake wa nje, yani waishi pamoja. Amiry anasema hivyo, mimi nikapelekwa sasa kwa mama mkubwa, yani kwa dada yake na huyu mama ambaye ndiye kanilea tangu nikiwa kadogo, mtoto mdogo kabisa. Sasa nimekuwa nikiamini yule ndio mama yangu, kwa sababu huyu baba hakutaka kabisa nikanyage katika nyumba ile, na mama huyu kwa sababu huyu ni mwanaume mwenye fedha, mwenye pesa. Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba atamuoa na hataki kuona ana mtoto wa nje, mama ni kama alinitelekeza kule. Amiry anasema haya anayezungumza mama mbele ya hichi kikao ambacho walimwambia aseme mwenyewe, na kweli walimwambia hukutenda sawa, hukutenda vizuri, huyo mtoto ameteseka sana na umemtendea mtoto huyu ubaya. Amiry anasema niliumia sana. Nikamwambia mama, hata nyakati ambazo mimi nahudumia mbwa kama kijakazi wako, kumbe mimi ni mtoto wako, kumbe mimi ni damu yako, kwa nini umenitendea hivi? Hivi kweli mama, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu tu ya mwanaume huyu? Amiry anasema mama akaniambia, ndivyo imefanya mpaka nikakusomesha mwanangu. Sikuwa nakuchukia, ila ni familia niliyoolewa, watu huko nilikoolewa. Huyu mwanaume hakutaka hayo. Ndio maana wakati nakusaidia mwanangu, vipingamizi vilikuwa vingi. Lakini sasa umekuwa ni kijana mkubwa. Naamini kabisa tutaendelea kupeana support. Wewe ni mwanangu na ndio uzao wangu wa kwanza. Amiry anasema mama alinikumbatia. Oh, ilikuwa ni simanzi. Ilikuwa ni siku ambayo kweli maumivu makali. Ndio. Haya, tueleze rafiki anaitwa Amiry. Ni nini Amiry anatamani tuweze kufahamu zaidi? Endelea kusubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV. Hapo chini pia usibonyeze alama ya kengele. Endelea kuifuatilia Kijumbe Brand TV. Mimi naitwa Arnold Winford Mosha.